Sasa mechi ya mpira, hadhi ya ligi ya mabingwa Afrika haiwezi kuwa bure.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi wajifunze kwa Simba mnyama.
Hawawezi kujifunza wewe. Kujifunza si ni akili. Sasa mtu unajifunzaje?
Akili hawana.
Kujifunza ni ngumu.
Wote wale hawana akili.
Kujifunza ni ngumu. Kupoteza mechi ya kwanza haiwapi nyinyi sababu ya kufanya mechi kuwa bure. Huko ni kushindwa watu kuwajibika, ni kushindwa kuiuza brandi yenu na brandi kuwa dhaifu na kuwa na mashabiki ambao hawana moyo wa kweli wa kuipambania timu yao, ndio unaweza ukawekea bure. Lakini sipende bure, utauponza.
Uta vya bure bure vinaponza, lakini semaji wanavyokuwa na
Utauponza. Vinaponza baba. Kwanza ni hatari, ni hatari. Na sijui kwa nini wamerudia tena. Mwaka juzi kama sikosei, msimu uliopita walifanya bure, kuna watu walikufa, mageti yalivunjika, kuna watu walipoteza viungo. Sijui kwa nini wamerudia tena. Sijui kwa nini wamerudia tena. Na napata
ni katika dimba la KMC, na mimi bana niko hapa. Uzuri tu leo alikuwa anacheza Mbeya City wanakoma kumwanya, wanaita Mbeya Derby Nda dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela, lakini semaji naye hapumziki, mashine ya kuongea ipo hapa bana katika uwanja huu hapa wa KMC. Mara baada ya mechi kumalizika nikasema tupige mastori nimsalimie kidogo, maana wamefanya kazi kubwa sana kule kwa King Mswati. Bana brother, mambo vipi?
Safi bwana.
Uko vizuri semaji?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Bana mashine haipumziki.
Tupo.
Maana ingekuwa ni mimi hapa nalala miguu juu, lakini wewe upo, umeenda TFF, uko hapa tena uwanjani, burudani ndio maisha yako.
Maskini ana likizo.
Maskini?
Ana likizo.
Okay. Sawa. Bana, kwanza hongereni, mmepata matokeo na mmerudi hapa kwa shangwe, lakini bado mnasema slogan ile ile kwamba bado hamjaridhika. Mnamaanisha nini?
Hatujaridhika na tulichokipata kule Eswatini, kwa hiyo tunatakiwa kufanya kazi kubwa kwenye mechi ya tarehe 26 kupata kikubwa zaidi, magoli yawe mengi zaidi, performance iwe kubwa zaidi, yani kila kitu kiwe kikubwa zaidi tarehe 26.
Salata. Na kwa maana hiyo ni kwamba goli tatu bado hazitoshi kuhakikisha mnaweza kufunga magoli mengi ili kuweza kusogea mbele.
Hazitoshi, hazitoshi.
Ndio.
Tunataka zaidi, ndio maana umeona tunapambana kutengeneza morali kwa wachezaji wetu ili twende tukapambane zaidi, tupate magoli mengi zaidi, tupate kiwango bora zaidi, yani kila kitu kiwe zaidi siku ya tarehe 26.
Sawa. Sasa mimi hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Nimeona watu wametangaza kwamba mechi yao ya Jumamosi itakuwa ni bure. Lakini ninyi mnasema leo lishtua kidogo pale kwamba mzunguko itakuwa ni kama 250,000 hivi, watu wakashtuka. Lakini wana Simba wangetoa ile 250,000. Ungesema wangetoa. Lakini bado mzunguko unabaki kwa shilingi 5,000 ili kuhakikisha mashabiki wa Simba wanajaza pale. Hawa wanaosema kiingilio ni bure kwenye michuano kama hii ya CAF wanamaanisha nini? Na pengine ninyi kama Simba Sports Club mna lipi la kuendelea kuwafundisha, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ina haileti picha nzuri.
Simba huwezi kuiona bure. Thamani ya Simba ni kubwa sana na mashabiki wa Simba wanajitambua sana. Huwezi kuwawekea mechi bure. Kwanza hawatakuja ukiwatajia bure, wanaona kama umewatusi hivi matusi mabaya kweli kweli. Kwa hiyo wana Simba wameshazoea kuichangia timu yao. Wana Simba wanataka kulipa viingilio vya timu yao. Wana Simba wanataka kuwajibika. Kwa hiyo huwezi kuwawekea wana Simba bure. Kuwawekea watu bure maana yake ni kwamba thamani ya timu yenu ni ndogo. Uwezo wa kuwashawishi watu waingie kwenye mechi ni mdogo. Mmeshakata tamaa, hamjiwezi. Ndio sababu ya kufanya bidhaa kuwa bure, hasa kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa Simba Sports Club, hata kama tungekuwa tumeshafungwa mechi ya kwanza mabao 3 kule Eswatini, bado mechi ya hapa ingekuwa na kiingilio na mashabiki wa Simba wangeingia. Mwaka jana tulifungwa na Al Masry kwenye robo finali mabao 2-0. Na bado mechi ya marudiano hapa kwa Mkapa ikawa na kiingilio na wana Simba wakaingia kwa wingi tu. Mechi ya finali tulifungwa bao 2-0 na RS Berkane kule nyumbani kwao. Mechi ya marudiano hapa Amani kwa kuna kiingilio, watu wakaingia uwanjani. Kwa hiyo kupoteza mechi ya kwanza Haiwapi nyinyi sababu ya kufanya mechi kuwa bure. Huko ni kushindwa watu kuwajibika, ni kushindwa kuiuza brandi yenu na brandi kuwa dhaifu na kuwa na mashabiki ambao hawana moyo wa kweli wa kuipambania timu yao, ndio unaweza ukawekea bure. Lakini kwa Simba Sports Club tumeshajitana maisha, ni timu ya namna gani, mashabiki wa namna gani, na wako tayari kulipa kiingilio cha aina yoyote ile kwa ajili ya kwenda kuisupport Simba yao. Simba viingilio tumeshatangaza 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 150,000 kwa 250,000. Lipa kiingilio chako, njoo uione Simba Sports Club. Usipende bure, utauponza.
Uta vya bure bure vinaponza, lakini semaji wanavyokuwa na
Utauponza. Vinaponza baba. Kwanza ni hatari, ni hatari. Na sijui kwa nini wamerudia tena. Mwaka juzi kama sikosei, msimu uliopita walifanya bure, kuna watu walikufa, mageti yalivunjika, kuna watu walipoteza viungo. Sijui kwa nini wamerudia tena. Sijui kwa nini wamerudia tena na napata mashaka. Kwa hiyo unategemea labda sijui, lakini unategemea kuona vurugu zaidi, kwa sababu bure haijawahi kuwa na maana. Bure maana yake unaingiza umo umo, yani unajua naelewa haina mchujo, yani mwehu umo umo, mzima umo umo, mwenye akili timamu umo umo, yani usielewa maana bure haichagui.
Haichagui hiyo. Kama changanyikeni.
Sasa mechi ya mpira, hadhi ya ligi ya mabingwa Afrika haiwezi kuwa bure.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi wajifunze kwa Simba mnyama.
Hawawezi kujifunza. Wewe kujifunza si ni akili? Sasa mtu unajifunzaje?
Akili hawana.
Kujifunza ni ngumu.
Wote wale hawana akili.
Kujifunza ni ngumu. Kujifunza ni majaliwa. Huwezi kujifunza. Wangeshajifunza huu mwaka wa 7 sijui wa 8 sisi tunafanya mambo, lakini hawajifunzi. Hawezi kujifunza, ndio hivyo hivyo tu.
Nyie mnawezaje wasema?
Sisi tuna mashabiki wa maana kaka. Unafikiri sisi tunaoya oya? Sisi tuna mashabiki waelewa. Unafikiri shabiki wa Simba unaweza kumpeleka Malawi na kosa kama ina rombo kuzika? Shabiki wa Simba.
Amwendi hivyo. Na tuliona waliitika kule Afrika Kusini kule Eswatini.
Ukimwambia shabiki wa Simba ninakwenda nje nchi, anakwambia leta gari ya nani hapa? Gari ya Simba Sports ndio tunapanda sisi. Kila mtu ana kasti yake, anaweka mguu juu namna hii. Tunakwenda na Costa Malawi.
Wanalia, wanalalamika huko.
Miguu inauma. Washarudi kwanza.
Bora ingeuma ingevimba.
Washarudi mashabiki wale walioenda Malawi.
Najuaje mimi bana, mimi nafuatilia.
Lakini bwana mwanao Folz amemfukuza.
Nimeumia. Foili nimeumia. Foili nimeumia mno. Na sijui kama nguo zake wamempelekea. Na kama wamezipeleka sijui kama ni zote, sijui kama hawajapunguza mle. Sijui kama hawajamwibia nguo.
Hivi kidiplomasia inaruhusiwa hiyo? Kumfukuza kocha nchi nyingine?
Sijui, yani nashindwa kuelewa wanafanyaje mambo yao. Kwani walishindwa nini kuja kumfukuzia walikomwajilia?
Hawajakupa majibu mpaka sasa hivi. Maana uliuliza pia hilo swali.
Imeniuma kweli, imeniuma, lakini fresh tu.
Sawa. All in all, mnyama hatua zipi ambazo tunataraji kumuona awamu hii?
Ngoja kwanza tuvuke tuingie zetu makundi, na baada ya kuingia makundi tuianze safari yetu ya kuongoza kundi na kuvuka kwenda hatua inayofuata.
Semaji kwa uchache sana, wachezaji leo umetamka pale, nimesikia Musa Pinpin Kamara kuhusu Alassane Kante vipi?
Bado taarifa yake nadhani mpaka kesho hivi tutakuwa iko tayari kuwatangazia.
Mashabiki wafurike pale.
Benjamin Mkapa waje kwa wingi, waje wote, waje wafurahie. Sisi hatuna wachezaji wa bure. Mchezaji wa Simba huwezi kumuona bure kaka.
Lazima mlipie.
Mchezaji wa Simba huwezi kumuona bure, lazima ulipie umuone. Kumuona Soa lazima ulipe kiingilio kaka. Soa huwezi kumuona bure. Kumuona Kibu Dennis kaka huwezi kumuona kwa macho yako tu, na kiingilio hela yako ihusike. Huwezi kumuona Morris Abraham bure kaka. Yaani umekuja tu kutoka zako ulikotoka uje umuone Morris Abraham.
Changanyikeni.
Na Pantev meneja wa mpira.
Hatunaga Simba hivi. Pantev meneja wa mpira uje umuone bure kaka. Kwa 200 yako ulokuja nayo kwenye uwanjani. Haiwezekani bwana.
Kwa kumalizia hapo, ulisema kwamba pengine inaweza kuwa ni Simba Day kwa ajili ya Pantev. Ulisema kwamba viongozi wakithibitisha tutalitangaza hilo.
Simba Day ya Pantev hiyo maalum
Umeshathibitisha?
Tayari hiyo.
kwa ajili ya Pantev.
Tayari hiyo.
Imeshapita hiyo.
Haitapita tu viongozi wangu.
Bana, kameraman Lugano anasema hataruzika kama utaondoka bila kumzungumzia Magician Morris Abraham.
Sasa mengine tutazungumza baadaye. Hapa ndio kwa tunaonogesha nogesha tu. Unajua mechi ya watu.
Mechi ya watu. Bana, asante bana.
Anakuita.